Ni mgogoro kati yako wewe na mkwe wako Latifa. Analalamika kwamba ikifika jioni manyaunyau mengi sana. Haya mapaka mwenyewe unayasikia vizuri.
Sasa mwandishi habari ukisema hivyo mimi ndo paka. Ndio ninakwenda pale.
Kidogo tukasema labda tuhuma nyingi zinakuja kwa mama mkwe. Tukasema sisi bana huwa sio watu wa kuficha vitu. Na watu wanatufahamu kabisa sisi bana, kama kuna jambo linamhusu mtu fulani lazima twende aseme ukweli kwamba kweli anahusika au hahusiki.
Labda nikwambie mwandishi habari, umeona hizi mvi hizi ndo zinazotuponza hizi. Umeziona hizi mvi hizi? Hizi mvi ndo zinazotuponza. Mtu mzima kishatokwa mvi tu nyeupe mchawi. Na ndio maana nimekwambia hivi, nimeshindwa kumshika mkono wake, mkono wangu kumpeleka hospitali. Yule ni mwanangu kama wa kumzaa, kama yule hakika naenda kumuona. Lakini kwa mdomo wake na matatizo yake, ndio maana mimi nimejirudisha nyuma na kuwa mnyonge ndani ya ile familia. Kwa sababu kama anamuona paka usiku, paka mchana, mbona mimi mamake hajanishirikisha? Kama mwandishi wa habari yeye unasema mimi ni mzazi naki ya kumsaidia. Hata yeye ni mtoto kwangu anaki ya kuniambia. Mama yeye, mwenzio usiku mimi silali. Ule muda ninaenda kumchungulia pale, au ule muda anakwenda ifi yake. Mapaka anazunguruka mchana, mapaka analia usiku, na yeye akilia mimi ndo niko hoi maututi. Alipaswa yeye aniambie mimi. Sio ambie nyinyi labda waandishi habari kama mmepita hapo kwake. Nisikize vizuri mwanangu. Yeye anapaswa aongee na mimi. Alafu mimi aujue roba yao. Inawezekana mimi huyo mchawi na nikamuopoa huyo huyo. Mimi si mchawi. Mchawi sinajua nilichokiweka na nina uwezo wa kukitoa. Kumbe mwana
Hapo mpaka sasa unajua ulichokiweka.
sijakiweka, ila kwa sababu mimi na yeye hatuelewani, na yeye kwake pana mapaka anamtembelea usiku, na huko nyuma kashanishumu tangia mapema tu kabla ugonjwa. Mimi mchawi. Sasa basi unaambiwaje siku zote mchawi mpe mtoto alee. Iko hivyo. Sasa yeye alipaswa mimi ningefika pale akafunguka. Kama kweli mimi nimelitenda nafsi ingenisuta. Mtoto anaumia mpaka hata kama ni unajua mara nyingi sana wachawi wanasemaga wana anachokipata ila ni roho mbaya tu. Kwa hiyo hata roho mbaya ina mipaka.
Lakini labda nikurudishe nyuma, dada analalamika kwamba kuna kipindi mlipishana kauli na ikafikia hatua ukamwambia sawa, nitakukomesha. Ni kweli labda uliwahi kumwambia hiyo kauli?
Mimi naweza nikasema kwa alikotoka pia na mama mkwake na ndugu zake walimwambia tutamkomesha vipi kwa ubabe wake, kwa ujeuri wake. Aangalie alipojikwaa, asiangalie alipodondokea. Nimemaliza.
Kwa hiyo inatakiwa aje akuombe msamaha.
Ndio maana yake kama mzazi, aiza amsubiri mume arudi, tuweke kikao, tujue shida iko wapi, tutoe lile fukufuku letu, maisha mengine afanya nini? Yaendelee. Lakini asinione mimi mchawi. Mimi si ujui mweusi, babangu si ujui mwekundu, si ujui mweupe wala blue. Mimi si hujui.
Kwa hiyo ina maana kwamba Mama Alexi akikuomba msamaha hata ule ugonjwa utaisha kabisa.
Kudra ya Mwenyezi Mungu inawezekana. Mipango ya Mungu inawezekana. Jeuri yako Mwenyezi Mungu akakuangaza kwa kutokuheshimu wazee. Kumbuka mimi ni mzee, ni mtu mzima.
Lakini mbona kama kidogo hapo tunashindwa kuelewa kuhusu huo msamaha. Yaani akiomba msamaha anaweza akapona. Nyuma pazia kuna nini? Nyuma pazia kuna nini? Tunataka kufahamu hapo nyuma pazia.
Mimi si mzazi. Mimi si mzazi. Na kama mimi ni mzazi, yeye si mgonjwa. Ndio maana nimekwambia asiangalie alipojikwaa, aangalie wapi kadondokea. Sawa. Kaja kwangu ndo anapoishi sasa hivi. Tatizo kama limemtokea. Inawezekana mimi na wewe, kwa sababu mimi sijamshuhudia paka. Wewe umemshuhudia paka mwandishi wa habari?
Kidogo kipindi tulikuwa tunafanya kazi kuna paka alipita.
Paka hata kwangu anaweza kapita, hata wewe nyumbani kwako hakuna paka.
Mimi hayupo.
Katika Dar es Salaam hii mji au kijiji kuna
Mtaani wapo, ila kwangu mimi sifugi paka.
watapita. Paka atapita, paka ataruka, paka kokote yupo. Tukubaliane hilo. Tuongee ukweli. Paka kokote yupo. Sawa. Sasa yeye kwa sababu mimi kashaniwekea beef ya kunichukia mkwewe, lolote anaweza akanisingizia. Si umenielewa? Lolote anaweza akanisingizia. Hilo likubali.
Kwa hiyo hii ina maana kwamba hata hizi lawama anazokurushia anakusingizia.
Nimekwambia hivi, yes kashamwomba kunitupia mie dongo, mama mkwe mchawi. Ila mimi nilichokuwa nataka arudi mwanangu tukae chini tuyajenge. Sawa. Alafu nataka tuangalie huyo paka ataendelea au kwa sababu hata kama mtu kama kusingizia, sikasha kuvalisha joho chafu. Kwa maana hata mkipatanisha msamaha atasema, Nimepona sasa hivi, si unaona tumepatana, nimepona. Basi mimi jumba bovu nitalibeba. Ila mimi nafsi yangu ndio inajua sijafanya nini. Ila Allah baina yeye na mimi, Mwenyezi Mungu ndio tutakayemweka kati, atakuwa shahidi. Ili mradi yaishi na mkwe wangu tuishi kwa amani.
Basi sawa, lakini tuendelee kumsubiria Alex aje bwana.
Inshallah.
Lakini kabla tujamsubiria Alex, ana hali mbaya yule dada. Ningeomba uende sasa uweze kumsaidia hata kwa lolote, angalau hata apate unafuu, hata kuweza kutembea mwenyewe, kwa sababu hata kutoka nje anataka msaada, kukaa anataka msaada, kila kitu saizi ni msaada. Kidogo ningekuomba uende umsaidie.
Labda mwandishi wa habari nikwambie kitu. Hivi ujue kama yule binti ana matatizo. Nakwambia sasa. Yule ana mama yake, ana baba yake, ana familia yake. Si umeshanielewa? Kwa vile ni mwanangu kaolewa na mwanangu. Sawa. Kwa nini familia yake pale haikanyagi? Shida nini? Takiwa hata wewe ukamuulize hili swali.
Labda anaishi mbali na ndugu zake.
Kama unaishi mbali na ndugu zako, siku zote unapoishi jirani yako ndio ndugu yako. Akose yule hata jirani wa kumsogelea. Mashauzi, mbwembwe, nyodo zimemzidi. Kwa hiyo asiangalie kaumili yake, akamwangalia mama mkwe. Kumbe mama mkwe akawa chambo, yupo usoni kwake, akamuumiza.
Kwa hiyo unataka kusema kuna mtu mwingine ndiye aliyohusika, sio wewe kabisa.
Inawezekana. Inawezekana. Sijamaanisha hivyo. Ila nakupa daktari ya maisha yake, jinsi alivyojitengenezea. Mimi hapa Bikambili mtaa mzima, bonde zima ila Msimbazi ukiuliza Dar es Salaam hii, hakuna sentambua. Mimi hata nikidondoka barazani, mimi naokotwa. Kwa nini ashindwe kusaidiwa? Hajui kuishi na watu. Utaka kuwa hujui kuishi na watu, basi kila kitu kwako mchawi. Kila utakayemuona kwako utamnyosha kidole.
Bana mtazamaji, Bikambili kafunguka A to Z bana. Dada yetu Latifa kidogo hata sisi wenyewe tunamfahamu, ninyi wenyewe nadhani mnamfahamu Latifa. Kuna mambo fulani hivi huwa anayo, lakini yeye mwenyewe amekiri kwamba aliacha kabisa kitambo sana. Lakini labda Bikambili, tunaomba ufute ile kauli yako uliyomwambia Latifa kwamba ngoja nitakukomesha. Hiyo kauli ndio inayosababisha mpaka mwenyewe anakushuku kwamba wewe ndiye chanzo cha hayo yote. Labda unaweza ukasema bana, ile iliniteleza tu bahati mbaya.
Hapana, siwezi kusema iliniteleza bahati mbaya. Sawa. Kuna uswahili tunatumia. Unapokwazana na mtu, sawa, kauli alizokuwa anaziongea yeye, zile zake za kiubabe, za kujiamini. Na mimi kama mzazi nilimwambia nitakukomesha wewe. Lakini maana kukwambia nitakukomesha sikumaanisha ni mloge. Ni hasira ya mazungumzo tuliokuwa tunaongea. Ehe, kwa sababu hata yeye alinitusi mimi, labda nitumie lugha hiyo, kwamba unamtaka mwanao ulale naye wewe, unanibana sana na mtoto wako, kwa hiyo mwanao unataka ukalale na wewe mwenyewe. Mimi mzazi wa kunitamkia maneno kama hayo, mtoto kama yule naweza kumzaa, nimeumia. Nikama basi kama mimi niweze kulala na mwanangu, basi wewe utaona nitakachokufanyia. Kwani niliongea lakini kwa hasira tu. Ila fimbo ile kapigwa na Mwenyezi Mungu, neno aliniambia mimi kubwa.
Bana mtazamaji, mambo ni mengi, mambo ni mengi, lakini muda mchache. Nadhani mwenye kuelewa ameelewa, mwenye kusikia amesikia, chanzo ni nini, lakini mama mkwe amesema yeye hahusiki kabisa. Fimbo kapigwa na Mwenyezi Mungu bana. Tuendelee kufuatilia mpaka mwisho nini kinachoendelea. Mama Bikambili,
Nakusikiliza.
tunashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Tuko pamoja, leo nipo na kesho nipo na kesho kutwa. Muda wote mkinihitaji mimi nipo.
Sisi huwa hatuna muda rasmi. Dakika yoyote sisi tunakugongea hodi, uwe tayari kutupa ushirikiano.
Mimi nipo na yule ataendelea kuwa mkwe wangu na ataendelea kuwa mwanangu. Na kuanzia leo hii mimi nitaenda kumsaidia kama mzazi. Kwa sababu fimbo kashaipata. Pia nafsi yangu imefurahi ile tusi nilotusiwa, Mungu amejibu. Nimemalizana naye.
Okay, asante kwa muda wako mama.